Shinoi Shikomari Esumeyia, labda ukitueleza kiufupi kiidadi ya watu, inapatikana wapi, labda inapakana na labda wadi gani, shughuli za kiuchumi ambazo zinafanywa katika wadi hiyo.
Shinoi Shikomari Esumeyia iko kwenye eneo bunge la Navakholo, ngaje tuko kwa mpaka mwisho wa Navakholo. Tunapakana na sehemu moja, tunapakana na eneo bunge la Lurambi, wadi ya Butsotso ya kati. Halafu huku tunapakana na eneo bunge la Mumias Mashariki, Mumias East, na hapo tunapakana na wadi ya Isongo, Makunga, Malaha. So kwa idadi wapiga kura ni 10,000, lakini population ile sensa zilifanyika mara ya mwisho idadi ilikuwa karibu 25,000. Sasa na imani tumefanya kazi sana na naona tukifanya sensa sasa hii idadi yetu inakaribia 40,000. So hapo ndio penye tuko. Kiuchumi nitasema watu wetu wametegemea sana kilimo na tulitegemea upanzi wa miwa.
Naam.
Na wengi walikuwa wanaipeleka Mumias. So wakati tumekuwa na hitilafu na kampuni ya Mumias, wengi wa wakaaji wa hii ward wameathirika kiuchumi. Manake walikuwa wamezoea upanzi wa miwa, sasa hiyo biashara hainogi vizuri. Wale wachache ambao bado wanaendeleza hiyo biashara ya upanzi wa miwa ama ukulima, inabidi wapeleke miwa yao Butali, West Kenya, na tumekuwa na changamoto ya kupata permit.
Naam.
Wakati mwingine inatubidi hata tupeleke Kibuswa ambapo ni mbali sana, na sababu wako desperate. Hata kuna wakati Nzoia wamekuja, wakati nimesikia wakulima huku Bungoma wanalia na Nzoia, kuna wakati Nzoia imekuja huko ikakuwa sasa kwetu ni alternative, sababu hatuna mahali pengine na tuko na miwa, tutapeleka wapi? Lakini sasa hii naona wameanza ukulima mbadala, naona wengi wameingilia upanzi wa mahindi sasa kama njia mbadala, manake miwa saa hii imetusomesha ukweli na tuliitegemea, lakini wakati Mumias bado imefungwa, wengi wa wakulima bado wanaathirika. Yeah.
Labda shughuli za kibiashara katika wadi yako, pana labda maeneo ya kibiashara ukiyataja, ama labda shughuli hizo hazijanoga mno katika wadi yako?
Biashara nitasema tuko na masoko mawili. Tuna soko liko Mukangu Market hapo Shinoi, limefunguliwa mwaka wa 2015 16. Halafu juzi tumefungua soko la pili, tumefungua soko Shiongo Esumeyia, na limechukua mwezi mmoja, lakini nataka kushukuru kuwa watu wetu wameanza kujitokeza, ingaje bado tuna changamoto.
Naam.
Wengi wa wafanyabiashara wanatoka nje, so unapata sisi tuko na ile consumer mentality.
Naam.
Sisi kazi yetu ni kwenda kwa soko kununua ile tunahitaji na kurudi nyumbani. So zile hela kidogo tunapata kama ward, unapata siku ya soko ikifika, wafanyabiashara wametoka Kakamega na nchi na sehemu zingine, watakuja wachukue hizi hela waende nazo. Tena sisi tuanze kung'ang'ana kutafuta hela. So utapata ile circulation of money within the ward inakuwa limited, sababu wengi wa wafanyabiashara wanatoka nje. Lakini tumeanza kuongea na watu wetu wajivunie yale masoko mawili tumefungua na wa take advantage. Na kuna njia mingi because tumewaambia shida ni kupata capital. Lakini sasa hii kuna njia mingi za kupata capital. Tuna vikundi vimekuja, kuna mashirika. Saizi tuko na Women Enterprise Fund, naambia wamama wajiunge na vyama, wachukue loan, waanze biashara. Uwezo Fund imekuja. Na pia sisi niko tayari hata kama mwakilishi wao wakuje pamoja kwa vikundi, tupange, tufanye harambee kubwa ili waweze kujiendeleza kibiashara na kuinua uchumi wa eneo letu.
Ni kitu gani ambacho unaweza ukasema kwamba ni changamoto kubwa ambayo inakumba wadi yako ama ilikuwa inakumba wadi yako? Yawezekana labda umetatua kiasilimia fulani, lakini unaweza ukasema kwamba inakuchoma, inakuumiza na labda ilichangia kwa kiwango fulani ikawa mojawapo labda masuala ambayo ulitaka sana kuweza kuiangazia wakati wa kampeni katika wadi yako.
Ukweli ni kwamba wadi yangu ya Shinoi Shikomari Esumeyia iko nyuma sana kimaendeleo, na sababu nitasema kwa muda mrefu ilikuwa imesahaulika.
Naam.
Na wale viongozi wametutangulia hapa awali hawakupatia kipaumbele maendeleo ama kubadilisha maisha ya watu wetu. Na mimi husema Kenya ikipata uhuru, waanzilishi wa hili taifa walitaka kupigana na vitu vitatu: ujinga, magonjwa na umaskini.
Naam.
Na mimi husema hivi vyote ili tuvitatue, tupigane na ujinga, tuelimishe watoto wetu. So bado tuna changamoto kubwa sana kwenye wadi yetu. Watoto wengi ama wazazi wengi wanaona mtoto akisoma akifika darasa la 8 kwake ni achievement. Wengi wanaachia hapo, wachache wanajikakamua, wanafikisha watoto kidato cha 4 na wanawaachia hapo. Sasa mimi nasema these are half baked because hawajakuwa empowered fully ya kuweza kujisimamia na kuweza kuendeleza mambo yao. Na ndio mimi husema ili tubadili sura ya hii award lazima tupatie elimu kipaumbele. Na baadhi ya ile mikakati tunaweka in place ni kuhakikisha tuna sehemu mingi ambazo zitaendeleza elimu kwa watu wetu na kuhakikisha wanaweza jisimamia wenyewe kwa kimaisha wakiendelea mbele.